Shukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Suleiman, naomba swali lake namba 122 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Mwakilishi Dr. Mohamed Ali Suleiman swali lake la namba 122 lenye kifungu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, A, taasisi ambazo zimepata ithibati ya kiwango cha kimataifa cha ISO namba 990.2015 kwa upande wa Zanzibar hadi sasa ni Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS, na Wakala wa Chakula na Dawa Zanzibar ZFDA. Hata hivyo, pia zipo baadhi ya taasisi za Tanzania bara ambazo zimepata ithibati hiyo na zinafanya kazi zake hapa Zanzibar, ambazo ni Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Ofisi Kuu Zanzibar na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. B. Masharti ambayo yanayotakiwa kwa taasisi kuyakidhi ili kupata uthibitisho wa kimataifa katika utoaji wa huduma ni kutekeleza matakwa yote ya kiwango cha kimataifa cha Quality Management System Requirement ikijumuisha matakwa makuu yafuatayo. Kwanza, muktadha wa shirika, yani context of organization. Pili, uongozi leadership, mipango yani planning, usaidizi yani supporting system, uendeshaji operation system, tathmini ya utendaji yani performance and evaluation system na uboreshaji mifumo kwa maana ya improvement system. Che, mpango wa serikali wa muda mrefu utakaohakikisha kuwa taasisi zinapata uthibitisho wa kimataifa yani ISO katika utoaji wa huduma ni kwamba ZBS kupitia sehemu yake kutoa mafunzo kwa kushirikiana na Ofisi ya Msajili wa Hazina imeanza kutoa elimu katika ofisi za serikali kama vile Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF. Vile vile taasisi inaimarisha zaidi sehemu yake ya mafunzo kwa ajili ya kutoa mafunzo ya viwango vya nyingine vya kimataifa kama vile ISO kodi 17025 2017, kuimarisha mifumo ya uthibitishaji ubora pamoja na HACCP ndani ya miaka 2 ambayo inatarajia kuanza na taasisi za serikali na mawizara. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kombo, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Waziri, naomba niulize swali moja la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa kwa upande wa hapa kwetu Zanzibar taasisi ambazo zimepata ithibati ya kiwango hicho cha kimataifa ni mbili tu. Je, Mheshimiwa Waziri, hii ni kusema kuwa ufanisi wa kiutendaji wa taasisi zetu hapa Zanzibar bado upo chini sana?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba nimjibu Mheshimiwa Kombo swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, hapana, tafsiri sio yani, kuwepo kwa taasisi mbili haitoi tafsiri hiyo ambayo ameieleza. Hapa tunazungumzia viwango vya kimataifa, na ninapozungumza standardizations kwa maana ya viwango, kuna viwango vya kitaifa ambavyo nchi inaweka, lakini kuna viwango vya kimataifa. Kwa hiyo taasisi zetu zinafanya kazi, zinatoa huduma kwa ufanisi kwa viwango vya kitaifa ambavyo tumeviweka, na ZBS ndio huwa ina mamlaka ya kuweka hizo standardi za huduma za kitaifa na za kimataifa. Hapa tunazungumzia wale ambao kwa jitihada binafsi za taasisi husika wana inspire kupata viwango hivi vya ISO, na kwa sasa kama nilivyosema ni mbili, lakini kunao mpango wa muda mrefu na mkakati wa kuhakikisha kila taasisi inayotoa huduma ya serikali na binafsi zinaweza kuattain viwango vya kimataifa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.